Kuwa mwaminifu kwenye mahusiano ama kuwa mwaminifu kwenye ndoa kunaepusha vitu vingi sana. Jamani, kitu cha kwanza, unakuwa mjasiri kwa sababu unajiamini, hauchepuki, haumkosei mpenzi wako. Kitu cha pili, unaepuka na magonjwa. Wale watu ambao hawatulii kwenye ndoa zao, unakuwa na wachumba wengi wengi au michepuko mingi mingi, kuna hatari sana ya kupata magonjwa. Lakini ukiwa mwaminifu, ukitulia na huyo mpenzi wako mmoja, unakuwa unaepusha vitu vingi sana. Kweli, na unajua unaweza ukawa unaanza wewe kuwa unatoka nje ya ndoa, mwenzako akawa anakuona mkasovu hizo kesi, mkasovu hizo kesi, afu ikafika kuna muda naye akachoka, naye akianza kufanya. Na hamna watu ambao wanaongoza jamani kwa wivu na kukasirika au kureact vibaya kama wanaume. Wanaume wakitoka nje ya ndoa wanaona ni sawa, wataomba wanawake msamaha, watawasamehe na wataona kuwa ni haki yao kusamehewa. Lakini wanawake wakitoka nje ya ndoa, jamani, wanaume huwaga hawaangalii mara mbili na hawarudi nyuma. Wanakuacha moja kwa moja, yani hiyo ni taraka, hakuna majadiliano. Ukimuuliza kwa nini, anakuambia eti sisi ni wanaume. Kwa hiyo kama nyie ni wanaume na sisi si ni wanawake, kwa nini? Iko kinyaa ambacho wewe unacho na sisi tunacho hivyo hivyo. Eti anakuambia mimi siwezi nikakubali mwanamke wangu akatembea na mtu mwingine. Kwani mimi nakubali mwanaume wangu atembee na mwanamke mwingine? Hapana. Lakini mwanamke akitoka tu nje ya ndoa, mwanaume yani hawezi tena kuvumilia, hawezi. Ni taraka nje nje. Lakini mwanaume anaona ni sawa, eti kwa sababu mimi ni mwanaume, mimi ni kichwa cha familia. Na mwanamke je? Akisema mimi ni mama, na hamna maumivu ambayo wanawapata wanaume na inawauma sana kama ukitenda alafu na mwingine akija akakutendea vile ambavyo ulivyomtendea. Wanasema mkuki kwa nguruwe, kwa binadamu mchungu. Wanaume mpunguze kutoka nje ya ndoa, kwa sababu na wanawake pia wakiwafanyia kama mnavyowafanyia nyie, huwaga hamwezi kuvumilia na mnaona, yani mnakasirika na mnakuwa mna wivu vibaya mno. Na unatakiwa ujue unachokifanya anaweza asije akakulipizia huyo mwenza wako, lakini lazima na wewe kitakurudia. Kwa hiyo sio vizuri. Kutoka nje ya ndoa kuna athari nyingi sana sana. Kuna kupata magonjwa, kupata watoto wa nje, kusababisha ndoa yako kuvunjika, kusababisha migogoro, ama maugomvi yasiyokuwa na kichwa wala miguu. Kila siku ni ugomvi ndani ya nyumba. Kumfanya mwenza wako apoteze uaminifu juu yako, anakuwa hakuamini kwa sababu ameshawahi kufumania ile mara kwanza. Kwa hiyo utakuwa labda umebadilika zako, haufanyi tena vile kama ulivyokuwa unafanya, lakini kwa sababu alishawahi kukukuta mara moja umecheat, basi yeye ndo anachukulia wewe ni kwa kuchepuka siku zote. Hayo yote yanazuiwa na nini au yanaepushwa na nini? Wewe kuwa mwaminifu kwa mwenza wako, kwa mwanandoa mwenzio, mpenzi wako, mume wako, mke wako, kutulia na huyo mtu mmoja jamani. Hata baraka za Mungu napo zinashuka pale ambapo anaona watu wawili wanapendana, wameridhiana, na ni waaminifu. Kuwa mwaminifu kwa mwenza wako.